Naam, kwenye mitambo tena ni wako Eli DJ nikiendelea kusababisha kupitia E7Pass. Tunasema ni movie bila kuchoka. Leo niko na kitu ya nguvu hii hapa inayoanzia kwa mtoto mmoja alikuwa anawekwa kwenye mfuko wa shangazi Kaja. Kuna mahali anatakiwa kupelekwa huyu mtoto, na mazingira wanayoishi haya ni mazingira magumu sana, hivyo huyu mtoto anatakiwa kupelekwa mahali. Nikwambie tu kwamba huyu mtoto mama yake anafanya kazi kwenye mjengo fulani vya kitajiri. Hichi kitoto kinaitwa Mila, anapelekwa aende akamwone mama yake kwenye huo mjengo wa kitajiri. Sasa huyu bidada ambaye yuko na Mila anaitwa Anet, ni rafiki mkubwa sana na mama yake na Mila. Naam, kitu ya leo inaenda kwa jina la extra package. Utakuwa na mimi DJ wako Eli. Sasa mama yake na Mila sehemu anakofanya kazi alimficha bosi wake kumwambia kwamba ana mtoto. Alifanya vile kwa kuogopa kupoteza kazi yake, kwa sababu maisha aliyokuwa akiishi ni maisha magumu sana pamoja na mtoto wake. Kazi hii yenyewe alipata kwa bahati tu ya kufanya kazi kwenye huo mjengo. Kwa aliona akimwambia bosi wake pengine ataikosa hii kazi. Sasa Anet alifikisha mzigo hadi sehemu husika. Hapa tunakutana mdada anaitwa Meli. Huyu ndo ni mama yake na Mila ambaye sasa anafanya kazi kwenye huu mjengo. Hivyo Anet alimuelezea taratibu zote walizozifanya hadi wakafika hapa. Walikichukua hicho kipakeji taratibu, wanataka kukiingiza ndani, lakini wao pekee ndo wanaojua mule ndani kuna nini. Sasa kabla hajafika popote, alitokea bosi wake na Meli. Huyu jamaa anaitwa Dennis. Ni jamaa ambaye hapendi mambo mengi, pia hapendi kufuatilia mishe za watu. Alipowakuta hapa na hichi kipakeji, Meli akasema huu ni mzigo wangu ambao niliuacha nyumbani, ameniletea rafiki yangu hapa. Hakuwa na mishe nyingine, kabidi aondoke zake. Imekuwa ni kama bahati tu kwa sababu jamaa hajataka kudiski vile. Hasa mzigo ulipofika wakafungua akamtoa mtoto. Hatimaye binti amefika salama kabisa. Wote hawakuamini kwamba hili swala lao limefanikiwa, kwa sababu mama alikuwa kamisi mtoto na mtoto alikuwa kamisi mama. Shabaha yao ni kwamba waishi kwenye hii nyumba kwa kificho bila bosi wake kutambua. Sasa baada ya Mila kuingizwa kwenye huu mjengo, mama inabidi ampe taratibu za kuishi humo ndani ili wasije wakakamatwa. Mila ni mtoto ambaye yuko smart sana, maana hata huu mpango aliwapatia wazazi wake ili wafanye yeye kuja kuingia kwenye hii nyumba, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana mtoto huyu kuishi kule na Anet, angali Anet mwenyewe ana familia kubwa sana. Pia mtoto mdogo kama huyo anahitaji mapenzi ya mama ya karibu sana. Mila alimuelewa mama yake na akasema atafuata taratibu zote ili wasije wakakamatwa na huyo bosi wake. Sasa kipengele kilikuja kwenye msosi. Mara kadhaa Mila amekuwa akipata chakula mezani na bosi wake, lakini leo anasema anaenda kulia chumbani, lakini pia kiasi cha chakula alichobeba ni kiasi kingi sana. Jamaa mwenyewe alishtushwa. Ikabidi sasa jamaa aulize, maana alishangaa kuona chakula kingi namna hiyo binti amekibeba na anadai anaenda kula yeye peke yake tu. Kisha binti anamuuliza, kwani kuna ubaya mimi kula chakula chote hiki? Jamaa akaona ngoja avunge tu, asimuulize binti maswali mengi asije akajiona kama ananyanyasiwa chakula. Lakini maswali mengi alibaki akijiuliza Dennis kwa msosi wote ule binti aliondoka nao. Sasa hiko chakula chote kilikuwa ni kwa ajili yake pamoja na Mila. Nani kama mama, nani mwenye upendo kama mama? Na hayo ndiyo yakawa maisha yao ya kila siku. Sasa kunayo siku Meli aliamka usiku akaenda jikoni kupata maji. Alishtushwa sana na sauti ya mlango kufunguliwa, kwa sababu alikuwa na uhakika watu wote kwa muda ule watakuwa wamelala, lakini alikuwa ni Dennis. Kutokana na ule mshtuko, Meli alidondosha glasi chini na kumwomba msamaha bosi wake. Hata alipojaribu kuokota vipande vya glasi, jamaa alimzuia asifanye hivyo. Kisha jamaa akachukua hilo jukumu la kupasafisha na kuvitoa vipande vyote vya glasi. Ni temptation fulani hivi jamaa anamuonesha binti ambazo zinawaweka zaidi wawe pamoja. Sasa jamaa alipomaliza kupasafisha walirudi kuongea. Meli alikuwa akiendelea kuomba msamaha kwa bosi wake kwa ajili ya kupasua glasi. Dennis ni mtu ambaye muelewa, alimuelewa binti kitu gani ambacho anachokisema, lakini pia kwa muonekano wa binti alionekana ni mtu ambaye hayuko sawa kabisa. Hivyo jamaa ilibidi amuulize. Bidada akasema niko sawa, lakini pia naye akamuuliza kwa nini mpaka sasa hivi bado haujalala. Swala lililowakutanisha wote humu jikoni ni kwamba wote walikuja kupata maji, lakini pamoja na yote bado tu Meli alionekana kama kuna kitu ambacho kinamsumbua, hivyo jamaa ilibidi kumdadisi sana. Meli anasema anafikiria sana kuhusu maisha, kwa sababu pale anapojiona yeye yuko mashariki, maisha yanakuwa yako magharibi. Anapokuwa magharibi, basi maisha yanakuwa yako mashariki. Sasa jamaa alimuuliza binti kama anatumia kilevi. Binti kwa woga alikubali kwamba anatumia kilevi. Hii ni kutokana na namna ambavyo binti alivyokuwa akiongea, hivyo jamaa akaona ni bora amtulize kwa kinywaji kwanza. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya kipekee sana kwao wote wawili, kwa sababu Meli hajawahi kupitia moment kama huu, lakini pia hata Dennis ana appreciate sana siku ya leo kwa kusema kwamba ana muda mrefu hajapata wasaa wa kupiga story na mtu kama Meli na anayeongelea maisha kama anavyofanya bidada. Ni moment ambayo ilikuwa nzuri sana. Sasa kama nilivyokuambia, Meli alikubali kwa woga tu kwa sababu ile ni bosi wake, hataki kumkwaza. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kulewa. Hivyo aliupata usingizi mzito sana kwa sababu muda mrefu alitumia sana kupiga stori pale. Sasa mama akiwa amelala, Mila aliamka anadai maji. Ikabidi sasa kumwamsha mama yake aende amfuatie maji. Kutokana na jinsi ambavyo mama yake alikuwa amelewa, hakumsikia hata mwanae alipokuwa akimwamsha. Sasa Meli alifikiria sana kwa sababu ni mtoto ambaye smart sana. Aliangalia ni namna gani atakavyofanya ili apoze kiu chake. Aligundua kwa sasa Dennis atakuwa ameshalala, kwa hiyo hawataonana, hivyo akaenda yeye mwenyewe jikoni kwenda kutafuta maji. Alipofika alifungua friji. Kwa bahati mbaya Dennis naye wakati huo huo alikuwa anakuja jikoni. Jamaa alipiga ukunga kisha akatimua mbio baada ya kumuona mtoto mule ndani. Mbaya zaidi jamaa anakimbia anapiga kelele, Mila naye anakimbia anapiga kelele. Jamaa ana stop anamwambia kwamba wewe ni spirit eh? Nani amekutuma kwangu? Jamaa akaanza kupiga maombi. Mila anasema mimi sio spirit, mimi ni binadamu. Jamaa anamuuliza sasa unafanya nini hapa? Mtoto anasema mimi naishi hapa. Jamaa anazidi kushangaa tu. Mtoto anasema anaishi hapa, alafu yeye anajumu ndani. Anaishi yeye Meli pamoja na Watchman. Sasa kaka katoto kametokea wapi? Mila anasema mimi ni mtoto wa Meli, tafadhali naomba usimfukuze kazi mama yangu. Unasema wewe ni mtoto wa Meli? Kutokana na kwamba kila kitu kiko wazi sasa, Mila alimwelekeza jamaa kila kitu kilichotokea hadi yeye kuwa hapa. Wakati wanaongea, Meli alisikia walichokuwa kikiongea, hivyo ikabidi tu ajitokeze kwa sababu kila kitu kwa sasa kiko wazi. Jamaa kwa hasira alimuuliza, kwa hiyo una mtoto lakini hakuniambia mimi? Hapakuwa na kitu kingine zaidi ya kumwomba msamaha mshikaji, kwa sababu kweli amemkosea kwa kuishi na mtoto bila kumpa taarifa yeye kama bosi wake na ndiye mwenye nyumba. Pia alimpatia sababu ya yeye kufanya hivi, lakini jamaa aliendelea kuwa mkali sana. Sasa jamaa alivyokuwa akiongea hivi, ilifika hatua Mila akashindwa kuvumilia, akasema kwani mimi humu ndani namaliza nini? Tumekaa humu ndani sijamsumbua mtu yoyote yule, sijamboza mtu yoyote yule. Kweli tumefanya makosa, inabidi tusamee. Unadhani mama angefanya nini sasa? Unafahamu ilivyo ngumu mama kumtenganisha na mwanae. Kwa maneno binti aliyokuwa akiongea, jamaa alikosa jibu, akamwambia nendeni kwanza tafikiria cha kufanya. Sasa baada ya kuambiwa kwamba muache jamaa afikirie kwanza nini cha kuamua afanye, Meli alimkaripia sana mwanae. Mtoto anasema mimi nilikuwa na kiu ya maji, ningefanya nini mama? Mama mtu anasema najaribu kuwa strong lakini nashindwa kuwa strong mwanangu, nafanya yote kwa ajili yako, tusirudi kwenye yale maisha ya kwenda kuhangaika kushindia uji. Lakini kwa nini binti yangu unakuwa unayafanya mambo yanakuwa magumu kwangu? Sasa wakati anaongea hivi na binti yake, jamaa alikuwa akisikilizia mlangoni. Aliwafuata akamwambia kwamba haupaswi kuongea na mtoto namna hiyo. Kisha akamwambia Meli kwamba nimekuruhusu uendelee kuishi, lakini isije katokea tena kosa kama hili la kunificha kitu chochote kile ukafanya kwa maamuzi yako. Meli alishukuru sana kwa sababu maisha ambayo aliyokuwa akiishi mtaani yalikuwa ni magumu sana na mazito, maana hii kazi yenyewe alipata kwa bahati tu. Kwa hiyo ana mtoto lakini pia anahitaji asome mtoto wake kwa kupitia kazi hii hii anayoifanya hapa. Sasa huo usiku ulipita, hatimaye ikawa asubuhi. Watchman hakuwa na taarifa kama humo ndani kuna mtoto, kwa hiyo alivyomuona binti alijua kama ni mzimu hivi. Anamuuliza binti maswali ambayo hata Dennis alimuuliza, umepitaje humo ndani wakati mimi nipo hapa getini muda wote? Binti anasema kwamba mama yangu ni mgonjwa ndani, nampigia Auntie Anet apokei simu, nampigia Mr. Dennis simu apokei. Sasa mimi nifanyaje? Ndio maana nimekuja kwako, wewe mwenyewe unaniambia mambo ambayo hata hayaeleweki. Jamaa anaendelea kukaza, anasema kwamba mimi sisaidiagi ma monster. Yaani wewe ni jina afu unakuja kuniomba mimi nikusaidie, mimi kazi yangu ni getini, sio kusaidia ma monster. Mila anasema mimi sio monster. Wakati huo simu iliita, alikuwa ni Mr. Dennis. Mila alimwambia Dennis kwamba mama yangu ni mgonjwa, tafadhali na kuomba uje nyumbani, hali yake sio nzuri. Jamaa alifika fast akamwandalia binti supu kwa sababu alifahamu fika kuwa hii itakuwa ni hangover. Pia alimwambia siku nyingine aseme kwamba hawezi kutumia kwa sababu hakumforce afanye hivyo. Kwa mahaba zaidi jamaa alionyesha kumjali sana mama yake na Mila. Sasa Mila anawaangalia toka mwanzo stance moja baada ya nyingine, kisha kalianzisha kwamba nyinyi wawili mnaonekana vizuri sana kama mkiwa pamoja. Wakaitikia kama vile hawajamsikia binti, lakini anaendelea kukazia kwamba nyinyi wawili mnaonekana vizuri mkiwa pamoja. Hivi mliwahi kuongea kama kunaweza kukawa na uwezekano wa mama mtu? Sasa inabidi atulize gharika linalotoka kwa mwanae. Wakati huo Mila wala hata aacha, anaendelea kusema uwezekano wa Dennis ametokea kumpenda sana Mila, anamwambia Meli mwache mtoto aongee. Sasa Mila akaona ndo wakati wake, akasema asante sana kwa kuniruhusu Mr. Dennis, kama nilivyosema. Mama akaona hapa hapana. Unajua anapenda sana kuongea eh. Ah, tafadhali mwache aongee. Mama yangu ni wonderful woman. Mama akaona huyu mtoto anaenda kuharibu kabisa, lakini Dennis alikuwa anafurahi sana mtoto alivyokuwa anajieleza. Dogo anafanya kumsafishia njia Mr. Dennis kwa mama yake ili asihangaike. Alijikuta tu jamaa kutokea kumpenda sana huyu mtoto Mila. Pia alijikuta anajiona kama ni mtu ambaye ana familia sasa. Nyumba yake hatimaye ilichangamshwa sana na mtoto Mila. Sasa yale yote ambayo Mila alikuwa akiongea kama masiala, kweli alikuwa Mshikaji. Na ukiangalia hana mke, hivyo alimuona Meli ni mwanamke anayefaa sana kwenye maisha yake. Baada ya kufikiria sana, aliomba muda kuongea na Meli ili angalau ajue kuhusiana na baba yake na Mila. Bidada anaanza kutoa story, anasema kwamba nikiwa darasa la 6 tu wazazi wangu walipoteza maisha. Kwa hiyo nilikosa mtu wa kunishikilia kwenye elimu yangu, ikanibidi niache masomo, kisha nikaingia mtaani kufanya kazi kwa watu ili mradi tu nipate chochote chakula. Hadi wakati nakutana baba yake na Mila, sikuwa na mtu yeyote wa kuweza kuangalia maisha yangu. Hivyo niliingia naye kwenye mahusiano, kisha akanipatia ujauzito. Mara alipogundua kwamba mimi ni mjamzito alinikimbia na hakuwahi kuonekana hadi leo. Kwa hiyo pamoja na ugumu wa maisha uliokuwepo, lakini nililea mimba ya mwanangu bila msaada wa mtu yoyote. Hatimaye akakua. Nilipambana usiku na mchana, na mwanangu naye hakuacha kunivumilia mama yake. Chochote nilichopata alifurahia sana na hakuacha kunitia moyo kwa kuniambia, mama pambana, mimi nikikua nitakuja kukujengea nyumba kubwa sana mama yangu. Kwa hiyo nimekuwa single mama toka wakati huo. Mila kwangu ndo kila kitu, yani yeye ndo maisha yangu. Jamaa alimpatia pole na kumwahidi kumchukulia uangalifu Mila na kumsomesha kama baba yake. Sasa stori zilikuwa nyingi, maana jamaa mwenyewe alimhadisia binti changamoto alizopitia kwenye maisha yake, hatimaye wakaingia kwenye dunia nyingine tayari ya mapenzi. Hapakuwa na haja ya kuendelea kuzizuia hisia zao, angali mioyo yao inaonyesha wazi kuwa inahitajiana kwenye maisha. Hivyo kila mmoja alimfurahia mwenzio kwa wakati huu. Sasa walitumia muda mrefu sana kukanyagana. Mila akaanza kuwatafuta kila kona, akaanza kupita mlango mmoja baada ya mwingine. Hivyo ikabidi wacheze na akili zake, kwa sababu yeye mtoto wacheze na akili zake kitoto. Meli alipitia upande mwingine ili mradi tu mtoto asije akaona na akajua kilichokuwa kinaendelea kwa wakubwa. Sasa Mila anasema nimewatafuta muda mrefu sana sijawaona na sijui mlikuwa wapi, lakini pia unakumbuka yale maongezi ambayo tuliongea jana. Nadhani unatakiwa kumpropose mama yangu. Dogo anamwaga cheche za ukweli. Dennis anabaki anacheka kwa umri wake, afu anamwambia hii sio mada ya kukufanya ucheke Mr. Dennis. Dogo ni anamkazia jamaa penyewe kabisa, yani afu anaendelea kusema kwamba mamangu kwanza ni beautiful woman. Kwa hiyo usipompropose kuna mtu atakuja kumuiba kwako. Kwa hiyo inamaanisha kuna mtu atakuja kumuiba mikononi mwangu, ndio? Kwa hiyo sasa kumbe natakiwa kufanya haraka sana, si ndio eh? Dogo ni anaongea na anatema point ambazo jamaa mwenyewe zinamfanya azidi kumpenda sana huyu mtoto, na amekuwa kama furaha kwenye maisha yake toka siku alipokutana naye. Sasa walikaa kupanga, dogo anampa mbinu atakazotumia kwa ajili ya kumpropose mama yake. Sasa mpango ulianza. Wakati huo Meli alikuwa amelala, ameamka, anakutana na karatasi pembeni ambaye imeandikwa will you marry me. Meli hakuwahi kutegemea kwamba ipo siku itakuja kutokea kitu kama hiki, kwa sababu ni muda mrefu sana amekuwa single mama na hakuwahi kupata support ya mwanaume yeyote ile katika malezi yake. Sasa alitoka hadi sebleni na ile karatasi, alikutana na mwanaye akamwambia kwamba hii pete ni mimi ambaye nilikuchagulia, kwani haujaipenda? Kwa hiyo wewe ndio umenichagulia hii pete? Ndiyo mama, ni mimi, lakini mwenyewe unajua ni maisha gani tulopitia. Ni muda mrefu sana sijaupata upendo wa baba, lakini Mr. Dennis ananipenda kama mwanae. Hata hivyo mama, usije ukafanya maamuzi ya kuolewa naye eti kwa sababu yangu, lakini mimi nampenda pia. Nilimwambia lakini hakuniamini. Mama ni anashangaa ni jinsi gani ambavyo mtoto amekuwa akizicheza kete humo ndani. Kisha binti anasema tafadhali jitokeze. Kumbe hii ilikuwa ni plani ya kutaka kujua kwamba kweli Meli mwenyewe yuko tayari kuolewa na mshikaji au la. Jamaa alitoa tabasamu mzito sana, kisha mtoto Mila anawashikisha mikono, kisha anasema tayari mna baraka zangu, hivyo kuanzia sasa nina baba na mama. Alipohakikisha kwamba sasa mama na baba wako pamoja, huyu anaenda zake chumbani. Na hivi ndivyo naimaliza kwako extra package. Ulikuwa na mimi the DJ L kutoka E7Pass. Kumbuka kucomment na kusubscribe. Tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.